Kipande cha ardhi kinampa shida kweli. Kipande kidogo cha ardhi anamfunga mpaka babake mzazi, anamfunga mamake mzazi. Kipande cha ardhi anakuua. Kuna watu ndugu zangu, kipande kidogo cha ardhi kama Kagera huko, sijui huko Moshi, sijui wapi, wanatoa roho ya mtu. Wamejaa kwenye magereza, ukiuliza ni kesi za ardhi. Ni kweli? Ajabu, na walokole nao wamo. Ni ajabu kabisa. Ukiwa kwenye mnyororo wa dhahabu utasema yes. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 9:6, tukubali kudhulumiwa kuliko kudhulumu. Kwa hiyo no. Nakiri katika hili ndugu yangu, sio sehemu yako, lakini kama ili tuwe na amani mimi na wewe, unataka kupita wapi? Nataka kupita hapa. Basi weka mgorora wako hapo. Weka pale. Ile eneo la kwangu, ila nimekupa kutafuta amani. Hakuna la kwangu. Haya haya, ubarikiwe. Mungu akubariki. Endelea kucheka naye. Amen. Kesho narudi, amechomoa migorora, amerudisha huku tena. Anataka kipande kingine. Basi usipate shida. Mwisho unaona kwamba unakuwa mwingi. Haya, unataka kutoa, sogeza hapa. Haya. Msogezee tena. Safari ijayo nenda katafute mjumbe, katafute ukuta, jenga choo, ndio hapo najenga kisima hapa, choo. Sasa tuone utapita utaenda wapi. Umemaliza mgogoro. Lakini shetani anaangalia wapi una udhaifu, ndiko anakopita.